Unajua mke wangu ni mwembamba, anafanya mazoezi, anakimbia marathon, na watu wananiuliza kwamba wewe unafanya nini wakati mkeo anakimbia marathon?
She exercises regularly, runs marathons, and people ask me, what do you do while your wife is running marathons? My answer is that everybody needs a coach.
Na unajua jibu langu ni kwamba kila mmoja anahitaji kocha, na mimi ndiye kocha wakati mke wangu anapokimbia.
So I'm the coach for my wife. Very kind. But you know, there's one problem I think I'm going to have when I leave for Kenya.
Lakini unajua tatizo moja naliona nitakuwa nalo nikiondoka Kenya.
Where I feed me so well, I may gain another 10 pounds my marathon walking that I do.
Nadhani ninalishwa vizuri sana kiasi ambacho nitashindwa kukimbia na kutembea na mke wangu nikiondoka hapa Kenya.
You know, these messages are being transmitted in 3 languages.
Nashukuru ni kwa ukarimu wenu. Unajua ujumbe huu unapelekwa katika
Language of Luganda for our brothers and sisters in Uganda.
lugha ya Kiganda kwa watu ndugu zetu wa Kiganda, ambapo tuna zaidi ya washiriki 500,000.
We have over 500,000 members in Uganda. Let's greet Uganda tonight.
Hebu tuisalimu Uganda usiku wa leo.
Can I greet Uganda? Uganda, we're so glad you're watching.
Uganda tunafurahi mnafuatilia, lakini kwa kweli washiriki milioni 1.5 kule Rwanda katika lugha ya Kinyarwanda
And of course, 1.2 million members, at least we're still counting, in Rwanda, in the Kinyarwandan language. And here in Burundi, 200,000 members there in the Kirundi language.
na katika nchi ya Burundi watu 200,000
Now you have to forgive this American pronunciation.
katika lugha ya Kirundi.
It's going to get worse when I pronounce the different cities you will see shortly.
Mtamsamehe katika matamshi ya Kimarekani. Utaona nikitamka majiji mbalimbali itakuwa shughuli kweli kweli.
We are transmitting in Arabic and in French and Amharic for Ethiopia, in Swahili, of course.
Tuna tafsiri katika Kiarabu, Kiamharic, Kifransa na Kiswahili.
Now, I've been getting some reports. One of the joys that I have each night is to talk to our social media people thrilling reports.
Nimekuwa nikipata taarifa nzuri kwa kila siku. Ninaongea na watu wa jamii, mitandao ya kijamii.
Some reports about what God did yesterday.
Hebu nikuwapatie taarifa ya kile Mungu alichofanya jana kule Kakamega, katika sehemu ya conference ya Magharibi.
Kakamega, in the West Kenya Conference. Remember tonight we saw the choir dressed in their choir robes.
Tuliona kwaya ya kutoka Kakamega, inatoka Kakamega, mwendo wa saa 7 kwa kuendesha kwa gari kutoka hapa.
They come from Kakamega, about 7 hours from here. Yesterday, they baptized 59 souls Kakamega Assembly Church.
Jana walibatiza watu 50 pale Kakamega, katika kanisa la Waadventista Sabato Kakamega.
Can you say amen? And then let's go to now Kanyahau, 18 souls from the North Rift Valley.
Mnaweza kusema amina. Halafu tuende sasa katika
Way up in the North Rift Valley, 18 souls.
Kanyahau, katika sehemu ya bonde la Ufa, watu 18 wamebatizwa.
Sometimes they have to climb down the trail, go into a little river.
Wanakwenda katika mto mdogo, lakini watu 18 wamebatizwa.
18 souls there. In Miroche, souls in southwest, whatever it is, southwest N-Y-A-N-Z.
Miroche, watu 30 wamebatizwa katika kusini magharibi ya Nyanza, Nyanza, kusini magharibi mwa Nyanza.
I knew I could say it right if I practiced well enough.
Nilijua kwamba naweza kuitamka nikisema kwa uangalifu, lakini hili lingine ni zuri zaidi.
And then, oh, this one is a real beauty. Ukerewe. How was that?
Ukerewe, Ukerewe Tanzania.
Ukerewe.
Hiyo ni Ukerewe hiyo.
Way up in the highlands of Tanzania.
Hapo ni Tanzania.
Souls yesterday baptized.
Watu 40 wamebatizwa jana.
Somebody say hallelujah for Jesus.
Je, kuna anayeweza kusema amina?
If you're having baptisms every day, we're having not only every day, baptisms for Jesus.
Mnaweza kumwona mchungaji Marekana na timu ya wanaobatizwa pale. Bwana asifiwe. Watu kila siku wanabatizwa kwa ajili ya Yesu.
Great hope for Africa.
Wakati huu wa matumaini kwa ajili ya Afrika, wengi wa wainjilisti wetu wamekuwa wakifundisha katika makambi ambayo wamekuwa wakiandaa wanaokwenda kubatizwa.
Many of our evangelists have been preaching camp We've been having camp meetings prepared candidates, thousands already. Every day we're having baptisms, looking forward to baptisms, mega baptisms Sabbath.
Wataradhia wamekuwa wakibatizwa kila siku, wengine wakiandaliwa kwa ajili ya ubatizo mkubwa unaokuja mbele.
God is doing something unique, special for Africa.
Mungu anafanya jambo fulani la pekee la maalumu kabisa kwa ajili ya Afrika.
Tonight, we talk about God's or Revelation's greatest end time sign.
Leo tunazungumzia
So let's pray God.
ishara za pekee za ufunuo.
Father in heaven, as we open your word, we're thankful for what you are doing for Africa.
Hebu tuombe. Baba Mungu, tunapofungua neno lako, tunakushukuru kwa ajili ya kile unachokifanya kwa ajili ya Afrika.
Thankful for the Spirit of God poured out on this continent, particularly in East Central Africa.
Asante kwa ajili ya Roho wa Mungu anayemwagwa katika bara hili na hasa katika sehemu hii ya mashariki na kati mwa Afrika.
We sense that God is doing something special, that these are unique in the history of the world.
Tunatambua kwamba Mungu anafanya jambo fulani maalum, ya kwamba hizi ni nyakati pekee katika historia ya ulimwengu.
This is no time to delay our decision for Christ.
Huu sio wakati wa kuchelewa na kufanya kuahirisha maamuzi yetu kwa Kristo.
This is the time to make eternal decisions for God.
Huu ni wakati kwa ajili ya kufanya maamuzi ya milele kwa ajili ya Mungu.
May this meeting tonight lead men and women and boys around Africa and around the world decisions for Jesus.
Hebu mkutano huu jioni ya leo uongoze wengi wanaume na wanawake katika Afrika na duniani kote kufanya maamuzi kwa ajili ya Yesu, kwani tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. All around the world tonight, men and women, they look at the scene of this earth's history.
Katika dunia yote watu wanafadhaa, wanaangalia matukio katika ulimwengu na dunia hii, wanaona uhalifu katili, wanaona matetemeko, mafuriko, wanaona mioto, wanaona maangamivu.
They see rising crime and violence. They see famine, earthquake, fire, flood. They see wars and turmoil. And men and women are asking questions. What does the how can I face the future?
Wengi wanauliza na wengi wanahoji, Tutawezaje kukabiliana wakati ujao kwa ujasiri?
Is there any hope on the horizon?
Je, lipo tumaini katika upeo wa macho yetu?
But Revelation clearly outlines God's plan.
Kitabu cha Ufunuo kinaeleza mipango ya Mungu kwa ajili ya wakati ujao.
In fact, in Revelation chapter 1, verse 7, we read, "Behold, he is coming with clouds, and every eye will see him, even those that pierced him.
Kwa kweli, katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7 tunasoma, anasema, tazama anakuja na mawingu, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
All the earth So amen. The Bible says, every eye shall see him.
Naam, amina. Biblia inasema kila jicho litamwona.
Kenyan eyes shall see him come.
Macho ya Wakenya yatamwona, macho ya Waburundi watamwona,
Burundian eyes shall see him come. The Democratic Congolese eyes shall see him come.
wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watamuona, wa Tanzania watamuona Yesu akija, wa Nigeria watamuona Yesu akija.
Tanzania's eyes shall see him come. Nigerian eyes shall see him come. The Bible says, every eye shall see him.
Biblia inasema kila jicho litamuona, macho ya Warwanda yatamuona akija.
Rwandan eyes shall see him. Christ's coming is not some secret event.
Ujio wa Kristo sio tukio la siri, ni tukio la utukufu.
It is a glorious event. As lightning shines from the east to the west, so shall the coming of the Son of Man be.
Utukufu utakapokuwa uking'aa kutoka mashariki kwenda magharibi, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa ujio wa mwana wa Adamu.
The book of Revelation begins in the first chapter with the statement of the coming of The book of Revelation ends with these words, Revelation 22, He who testifies these things says, surely I am coming quickly.
Kitabu cha Ufunuo kinaanza na sura ya kwanza juu ya ujio wa Kristo, na Ufunuo inamaliza katika sura ya 22 fungu la 20. Anasema yeye anayeyashuhudia haya asema, tazama naja upesi, hata hivyo njoo Bwana Yesu.
Even so, come, Lord Jesus. Isn't that your heart tonight?
Je, hilo sio ombi lako?
Even so, come, Lord Jesus.
Hata hivyo na uje Bwana Yesu.
We are weary of pain and suffering of our world.
Tumechoshwa na maumivu na mateso ya dunia hii.
There is hope for Africa, not because of human solutions, but because of a divine Bible talks about the second coming of Christ.
Lipo tumaini kwa ajili ya Afrika, si kwa sababu ya ufumbuzi wa kibinadamu, lakini kwa sababu ya ufumbuzi wa kimbingu. Biblia inaongea juu ya ujio wa mara ya pili wa Kristo kama tumaini lenye baraka kwa wanadamu. Ni kweli, ikiwa kifo ni shimo jeusi katika ardhi, ikiwa kama kaburi lingekuwa ndio mwisho, basi kusingekuwa na matumaini.
If death were a dark ground, and the grave was a long night without morning, little hope. But because Jesus went into the grave and came out, the grave becomes a tunnel.
Lakini Yesu aliingia pale akatoka.
The bright light at the end of the coming of Jesus Christ.
Kwa sababu hiyo kaburi linakuwa kama ni shimo lenye nuru mwishoni, ambayo inaonesha ujio wa Yesu Kristo.
And so there is hope in the world, for Africa.
Hivyo lipo tumaini kwa ulimwengu kwa ajili ya Afrika.
Jesus Christ was resurrected from the dead. He conquered because he conquered death, we can be conquerors too.
Yeye aliyeshinda mauti, kwa sababu alishinda mauti, sisi twaweza kuwa washindi pia.
Jesus will come.
Yesu atakuja.
Dead in Christ will rise.
Waliokufa katika Kristo watainuka, walio hai watapokea miili isiyokufa yenye utukufu.
The living will receive new immortal bodies. But Revelation ends with Jesus saying, behold, I come quickly.
Lakini Ufunuo inahitimisha kwa kauli inayosema, tazama naja upesi.
How quickly is soon?
Hii upesi ni upesi kiasi gani?
Are there signs in the world that indicate to us Jesus Christ coming soon?
Je, zipo ishara katika dunia leo ambazo zinadhihirisha, zinatuonesha ya kwamba Yesu Kristo anakuja upesi?
In the book of Matthew, 24th chapter, Jesus outlines the signs of his return.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu anataja dalili za kuja kwake.
Seated on the Mount of Olives, overlooking Kidron Valley, looking at the golden temple at Jerusalem, Jesus said to his disciples, not one stone is going to be left on another.
Akiwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, akiangalia mto Kidron, akiangalia kilele cha hekalu pale Yerusalemu kilichopakwa dhahabu, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba jiwe halitasalia juu ya jiwe katika hekalu lile litakapoangamizwa.
The disciples saw an event as cataclysmic, as destructive as the temple be that must world.
Wanafunzi walifikiria juu ya tukio hili kama tukio la kilele baya zaidi ambalo linaweza kutokea duniani.
So the disciples came to Jesus.
Hivyo wanafunzi wakamjia Yesu, wakamwambia Yesu, wakamuuliza, je, ishara ya kuja kwako itakuwaje mwishoni mwa wakati?
What will be the sign of your and the end of the age? Now we can have confidence in Jesus.
Hivyo tunaweza kuwa na ujasiri katika Yesu, tunaamini kile Yesu anachosema.
Jesus lists 20 signs of his coming in Matthew.
Hivyo anataja kama ishara 20 na kitu katika kueleza ishara za kuja kwake.
And Jesus answers the question of the disciples, what shall be the sign of your coming?
Anapohoji kwamba itakuwa nini ishara ya kuja kwako, ishara ambazo Yesu alimpatia ziliongoza, alionyesha katika uangamivu wa Yerusalemu mwaka wa 70 baada ya Kristo.
The signs that Jesus gave led up to the destruction of Jerusalem in 70 AD. They were miniature. Those signs that were miniature signs would lead up to the destruction of those signs would become universal, worldwide scale just before the coming.
Hizi ishara zilikuwa ishara za awali ambazo zilikuwa zinaonyesha uangamivu wa Yerusalemu. Zitakuwa baadaye ishara ambazo zitakuwa zinatawala katika ulimwengu wote mara kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Now, the signs 24 have always been present.
Ishara katika Mathayo au dalili katika Mathayo 24 zimekuwepo duniani mara nyingi katika dunia.
So there's nothing unique about those signs. Those signs have always been present
Hivyo unaweza kusema, mchungaji, hizi dalili mbona zimekuwepo siku zote, zawezaje kuwa ishara za mwisho wa dunia?
before the end. In two ways, these signs that were present in miniature around the world be magnified before the time of the end.
Kwa njia mbili. Kwanza ni kwamba zimekuwepo kama kielelezo kwa udogo wake katika dunia, zitakuzwa kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili.
Secondly, we have seen one sign here and one sign there throughout.
La pili ni kwamba unapoona katika historia moja ishara hapa moja pale, mara kabla ya kuja kwa Yesu, sio tu kwamba zitakuzwa zile ishara, Lakini zitaonekana katika mwonekano wa kidunia, katika mazingira ya kimataifa, wakati huo huo katika dunia yote.
In the last not only will the signs be see them on a
Hivyo tutaziona hizi ishara, tunaziona ishara, tutaziona katika mkao wa kidunia. Sasa tutajua sasa kwamba tunaishi katika kingo za umilele. Hivyo ni ishara zipi za kuja kwa Yesu? Hivyo anasema ishara juu ya mambo ya kidini, alitoa ishara juu ya mambo ya kisiasa, mambo ya viumbe vya asili, alitoa ishara katika mambo ya kijamii. Hebu tuangalie ishara hizi usiku wa leo, na halafu tukijiuliza swali hili, je, hizi ishara ambazo Yesu anazitoa, je, zinatokea katika mazingira yetu yote duniani kote leo? Hebu tuangalie kwanza katika ishara za kidini. Yesu alisema nini juu ya ishara hizi za mambo ya kidini? Katika aya 24 anasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo watainuka. Katika aya ile ya 24 ya sura ya 24 watasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, kwa sababu kiongozi fulani anajiita kiongozi wa kidini anatenda muujiza au ishara fulani kama muujiza. Hiyo sio ishara. Je, hiyo ni ishara kwamba ni mtu wa Mungu? Biblia inasema ya kwamba makristo wa uongo na manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo wale wanaonekana kama tunavyosoma katika neno la Mungu, wanaonekana kufanya kama muujiza au ishara fulani. Hii haimaanishi kwamba lazima kwa kweli ni wanatokana na Mungu. Hebu naomba ulifikirie kwa namna hii. Wakati fulani uliopita, gazeti lililokuwa linaitwa Dalili za Nyakati walifanya utafiti wa utabiri wa hawa wanaofanya utabiri, wakakuta utabiri 250, nusu ya pungufu ya 3% zingeweza kutimia, lakini hizi na 97% hazikutimia wala hazingetimia. Hivyo kama unaangalia hawa wabashiri, hawa wanaotoa utabiri wa namna hii, utakatishwa tamaa. Yesu alisema kutakuwa na makristo wa uongo na manabii wa uongo. Unajua katika magazeti kuna watu wanajimu wanaoangalia nyota zaidi ya 3,000 ambao wanaweka matangazo yao kwa namna hiyo. Hivi kuna makala zaidi ya 3,000 ambazo zinatembea za kimataifa duniani zinazozungumza juu ya unajimu. Baadhi ya watu wengine wanageukia vile ambavyo ni vya uongo. Nashukuru Mungu kwamba Kenya imeokolewa kutoka katika hilo. Unajua kule California kuna viongozi wa roho wanaitwa Mafu. Na unajua kwa jambo gani? Na unajua Lazarus anaweza kukupatia ushauri nasihi kwa $53 kwa nusu saa, $53 ili kukushauri juu ya wakati ujao. Na amani nafurahi kwa sababu Kenya hawezi kutumia fedha kwa ajili ya ujinga kama huu. Na namna ya hizi za uchawi na namna ya kuwasiliana na wafu, hizi dhana za kuamini juu ya mambo ya vitu vilivyo juu ya umizimu vinaendelea kutawala. Je, unajua kwamba michezo ya video zinapeleka ujumbe wa siri kuvutia watoto wako katika ulimwengu wa uchawi ili waweze kujadanganywa na hawa makristo wa uongo? Na hawa wanaotengeneza hizi video, wengi wao wanaweka dalili, vigezo fulani, viishara fulani ambavyo vina mwonekano usio dhahiri sana unaopelekana na mafundisho ya kimizimu, ili kuwaondoa kutoka katika Biblia, kuchukua mawazo yao ili wasipate matumaini ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Unazungumzia juu ya makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tulikuwa na mkutano kule Moscow, watu
The first night, ladies got up out of the chairs and they were bringing bouquets of flowers.
1800. Usiku wa kwanza tulibatiza watu wengi, na wakawa na wakina mama wakawa wanaleta maua na wale mashemasi wakawa wanapokea.
We had so many bouquets, the chairs were heavy. Well, a lady walked down the aisle. What I thought was a bouquet of flowers, I should have looked more closely, they were wilted.
Na huyu mama akawa
And I went to take the bouquet of flowers, and immediately when I did, I knew something was wrong.
akaleta akaleta maua, shada la maua,
She grabbed the microphone out of my hand.
na nilipofika karibu,
She said, "This man is the Antichrist. Attack him now." Who was the woman?
na hivyo mara ile,
Mary David Christ.
na unajua akashika kinasa sauti haraka na kusema, huyu mtu ni mpinga Kristo, mshambulieni.
She was one of the leading cult leaders in Moscow. Mary, because she believed she was the mother of the new Christ.
Huyu alikuwa nani? Alikuwa anaitwa Mary Christ, ambaye alikuwa anaamini kwamba yeye alikuwa na wafuasi 22,000
David, because she believed that the child she would bear would be the new king of the earth. She had 22,000 followers. They believed they were the good angels cast out of heaven to fight this guy was the Antichrist.
22,000 ambao walikuwa wanaamini juu ya mambo yatokanayo na dhana za huyu mama kwamba kulikuwa na tumaini la kurithi dunia hii, na hivyo alipoona anafundisha ukweli dhidi yao, wakawa tayari wakawa wanakusudia kunishambulia.
She said, attack. These young men jumped out of their seats and ran to the stage and attacked. She must have been 15 of them coming. You know, I'm old, but I can still move quick. And these three men came to attack. Now, I had baptized many Russian army soldiers.
Sasa habari, nilikuwa nimebatiza askari wengi,
They did not forget their skills. Praise the Lord.
nilikuwa nimebatiza wa askari zaidi ya 1500, na hivyo walipokuja kujaribu kunishambulia waliwakamata,
When these young men were coming to attack, tackled, they got them. You know, the first 12 nights of the meeting, I was attacked by these cult people. We had to build the stage way up.
na hivyo na ikabidi kujenga jukwaa juu sana baada ya hapo.
Sometimes we have baptisms, they broke glass and put it in the baptismal pool.
Na wakati mwingine tulipotaka kufanya ubatizo, walivunja vioo wakaviweka ndani ya kisima cha ubatizo, walichoma
We had to go examine the burned our signs. Thank God we baptized in Moscow 3,000 people, started 12 new churches because Jesus Christ is greater than any leader.
vibao vyetu vya matangazo, na tukabatiza watu 3,000 na tukaanza makanisa 12 mapya, kwa sababu Yesu Kristo ni mkuu kuliko viongozi wa na Makristo wa uongo.
You know, but cults are spreading all around the world. You know, you take Uganda that with Joseph Kibwetere's cult, many died.
Na mmeweza kumsikia kama huyu Kibwetere na hao wengine ambao wameizuka.
And I was just noticing, not only in America did we have Jim Jones with his death, not only did we have David Koresh down there in Waco, all over the world.
Na hivi tulikuwa na Jim Jones kule Marekani na mafundisho yake juu ya kifo. Tulikuwa na David Koresh ambaye naye pia alipelekea watu wengi kufa kwa sababu ya dhana.
What happened here in Kenya in April 23rd of this year, when the authorities began to discover a grave, and they looked there at the grave, and they found this cult leader.
Katika mwezi wa April mwaka huu, wakati mamlaka zilipogundua tena, wakaangalia katika kaburi, wakagundua kiongozi huyu ambaye alikuwa Mackenzie, lakini mahali ambapo Shakahola,
McKinsey, I know his name, but that place, Shakola, yeah. Shakola, yeah. Oh, Shakahola, like Coca-Cola, but Shakahola.
Shakahola, yeah, nimeipata hii.
I got it now, I got it now. Yeah, Shakahola.
Na pale Shakahola
Yeah, 400, the latest report, people dead because they followed a cult leader.
watu 400 wakafa kwa sababu walifuata kiongozi ambaye hakufuata neno la Mungu.
The word of God is our only safety. What do you say, church?
Neno la Mungu ndio usalama wetu peke yake, ndipo usalama wetu ulipo.
The word of God is our only safety. Cult leaders around the world.
Viongozi wa ubashiri, viongozi wa mafundisho ya uongo duniani.
Beware of any religious from the Bible. Jesus said one of the signs of the end, false Christs and false prophets.
Yesu Kristo alisema moja ya ishara za mwisho, makristo wa uongo na manabii wa uongo.
The Bible said there would be signs not only in the world of religion, in the world of politics.
Biblia inasema pia kwamba sio tu katika upande wa dini, lakini pia katika upande wa kisiasa.
He said you'll hear of wars and rumors,
Alisema kutakuwa na vita na tetesi za vita, falme dhidi ya falme, nchi na taifa dhidi ya taifa.
nation rise against nation, against kingdom. Now, somebody says, Pastor Mark, always have been war attack.
Unaweza ukauliza, Mchungaji Finley
But notice Jesus didn't say there would be a war. He said there'd be wars and rumors of war.
alisema, unasema kwamba mbona hakusema kwamba kutakuwa na vita, ni tetesi za vita?
Nation rise against nation, kingdom against kingdom. In other words, global wars.
Alisema falme zitainuka dhidi ya falme, na hivyo akasema kutakuwa na vita duniani mahali mbalimbali.
I remind you that in the
Na kukumbusha, katika karne ya 20 tulikuwa na vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili.
20th century we had World War I, followed by World War II. And you think of places around the world today that are in conflict or war.
Je, unafikiri katika sehemu yoyote duniani leo
Jesus predicted before the end there would be international conflict on a global scale.
unaweza kutambua kwamba dhahiri kabisa kama zinavyoonekana Kristo Yesu alitabiri? Hivyo kutakuwa na mapambano ambayo yatakuwa katika mwonekano duniani.
20th century, 165 wars that killed 6,000 people or more each.
Hivyo katika karne ya 20 kulikuwa na vita 165 ambazo ziliua zaidi ya watu 6,000 kila moja ya hizo vita, na kati ya hizo kuna watu zaidi ya milioni
Five of these wars claimed more than 6 million people. In the 20th century alone, there are 180 million deaths in war. You think of the 21st century, you look at the wars, you got the Second Russian war on the
100,000 kumradhi, ambao wamekufa badala kwa sababu ya vita hizi.
Japanese conflict, the Russian-Georgia conflict, and you go down the list, you got the Ukraine war that's going on, you got conflict in Sudan, conflict in Somalia.
Hivi 180 watu wamekufa kutokana na vita peke yake. Tuna vita kule Kongo, kule Sudani, kule Katika sehemu za Mashariki ya Kati, unaangalia Ulaya, unapotazama Asia, Afrika, kuna hali ya kutokuwa na utulivu katika ulimwengu wetu.
You look around then you're looking at the Middle
Mataifa hayajatulia, yanakuwa katika kingo za vita. China inakuwa na nguvu na Urusi na una Marekani, na unakuta pambano na mivutano baina yao.
Fragile peace agreements.
Na hizi aina za mikataba ambayo ni rahisi kuvunjika, mikataba ya amani ambayo inavunjika. Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:3, wanaposema amani, uangamivu huja ghafla. Hebu angalia maneno yale yaliyotumika katika hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, anaposema wanaposema amani, tamaa yao ni, unajua, shauku ya kila moyo ni kukaa katika jamii iliyo na amani. Tunataka amani. Kama Wakristo tunaombea viongozi wetu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi ambao wanatamani kufikia amani, ambao hawataki kutanua mipaka yao kwa sababu tu ya kujitajirisha wenyewe. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea serikali zetu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Kenya leo ambayo inatamani amani. Wakristo tunaombea kila serikali na taifa duniani, lakini tunatambua pia ya kwamba amani ya kudumu peke yake itakuja ni pale Yesu Kristo mwana au mfalme wa amani atakapokuja. Tunajua ataleta amani ya kudumu. Unatambua kwamba anasema amani na usalama.
Where they established the League of Nations.
Unakumbuka baada ya vita kuu ya kwanza, walipoimarisha Umoja wa Mataifa wakasema hakutakuwa na namna ya mshikamano utakaoondoa vita, na ndipo kukawa na vita ya pili, na halafu na hivyo kukawa hivyo. Unafikiria jinsi vita ya pili ilivyokuja, unaona jinsi ambavyo katika mataifa kadhaa ya Afrika ambapo kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa yanajaribu kuleta amani, lakini bado unaona jinsi ambavyo mataifa kuna mapambano mbalimbali na migongano na ugomvi duniani kote.
United Nations troops Mark, what's new?
Hivyo unajiuliza, unasema, je, kuna unabii wowote katika unabii ambao haukutimizwa miaka 50 iliyopita, miaka 100 iliyopita? Kwa mara ya kwanza katika historia, wanadamu, binadamu inaweza kujimaliza.
Has the capacity itself.
Ufunuo sura inatuambia ya kwamba Yesu atakuja wakati ambapo sayari inataka kujimaliza. Ufunuo 11 aya 18 inasema,
Has come.
mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi.
That destroy the earth.
Biblia inasema Yesu Kristo atakuja wakati ambapo jamii ya kibinadamu inayotajwa hapa katika Ufunuo sura ya 11 fungu la 18, sura ya 11 18, itakuwa na uwezo wa kuiangamiza dunia. Kamwe katika historia hatujaweza kujiangamiza wenyewe kabisa. Tuna silaha za nyuklia leo. Silaha za nyuklia kulingana na wanasayansi zina uwezo wa kuangamiza uhai katika sayari ya dunia.
Atomic scientist,
Daktari Charles Urey, baada ya kuangushwa kwa bomu la atomic, alisema hili akisema, nimeandika hili kuwatisha. Najua wanasayansi wote wanaogopea maisha yao na kwa ajili ya maisha yako.
Phenomena of destroying the earth today.
Tuna dhana mpya ya kuangamiza ulimwengu leo, nayo ni uchafuzi wa mazingira ambayo inawekwa katika hewa yetu na hivyo kuharibu hewa safi, inaharibiwa na maji pia. Leo tunapoangalia dunia leo, tunaona utimilifu wa Luka sura 21 aya 26, mioyo ya watu itazimia kwa hofu, wakitarajia hayo mambo ambayo yanaujia ulimwengu. Mioyo ya watu itazimia kwa hofu. Tunapotazama wanapotazama, tutapata hofu ya hofu zao. Lakini Yesu asema, wakati haya mambo yaanzapo kutokea, inueni macho yenu juu, angalieni wapi? Hatuangalii pale wanapotazama, tunatazama wapi?
Tunainua macho yetu juu kwa sababu ukombozi wetu umekaribia.
draws nigh. Will be shaken. We look up because we sense Jesus is coming.
Nguvu za mbingu zitatikiswa.
We look up because we sense the signs of the times are being fulfilled.
Tunaangalia juu kwa imani kwa sababu Yesu anakuja. Tunaangalia juu kwa sababu tunashuhudia ya kwamba ishara za nyakati zinatimilizwa.
The Bible says there'll be signs in the world of nature. There'll be famines and famines.
Tunaona katika viumbe vya asili kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukame na maafa na matetemeko kati ya mataifa.
You know, we've always had famines. I said there'll be famines and pestilences and earthquakes among nations. Famines are not getting less, but they are increasing.
Njaa zinapoongezeka, kila mtoto anapolilia chakula, matumbo yakiwa yametokeza, yanatokeza yakilia, Yesu tafadhali uje upesi.
Every child that cries out for food, with distended bellies, cries out, "Oh, Jesus, come quickly." United Nations reported a food shortage, famines, 38 in the world.
Umoja wa Mataifa inasema kuna njaa katika nchi 38 duniani.
1/6 of every person living on planet Earth goes to bed hungry every night.
1 ya 6 ya kila mwanadamu aishie duniani anakwenda akiwa na njaa kila usiku.
10,000 people a day, 3.5 million every year, die of starvation.
Watu 10,000 kwa siku, milioni 3.5 kwa kila mwaka wanakufa kwa njaa.
The signs of the times, my brothers, my sisters, are all around us.
Dalili za nyakati, ndugu zangu, zinatuzunguka sote.
Soon, Jesus will come.
Hivi karibuni, muda si mrefu, Yesu atakuja.
The Bible says there'll be famines and pestilences and earthquakes in different places.
Biblia inasema kutakuwa na njaa na kutakuwa na maafa na kutakuwa na matetemeko mahali mahali.
What is a pestilence? A pestilence is a strange disease that can affect human beings.
Hii hali ya tauni ni ya ugonjwa wa kutisha, inaweza kuathiri wanadamu na mimea.
It can affect crops, or it can affect the environment. Think of some of these diseases that have taken thousands of lives recently.
Hebu fikiria juu ya maradhi haya ambayo yaweza kuchukua maisha yameteka, yameangusha maisha ya watu hivi karibuni.
Think of COVID-19, the strange disease. Think of AIDS, sweeping continent.
Fikiria juu ya uviko 19, fikiria juu ya ukimwi, jinsi ambavyo vimefagia wakazi wa watu.
Think of pestilences that are increasing.
Fikiria juu ya tauni zinazohangaisha watu.
The World Health Organization says this: every year, more than 1 billion, not 1 million, 1 billion cases and over 1 million deaths from these pestilences like malaria, dengue, schistosomiasis, human African diseases, and worldwide diseases.
Shirika la Afya Duniani linasema kila mwaka zaidi ya watu bilioni 1 katika zaidi ya vifo milioni 1 kutokana na tauni kama vile malaria, dengue na maradhi yanayotokana na mazingira ya kibinadamu ya Afrika.
What Jesus said, false Christ and false prophets, do we see them today?
Haya magonjwa tunayoyaona kama homa za manjano na kadhalika, je, hatuzioni leo falme zinapoinuka, tetesi za vita?
Do we see today signs of nations rising against nations, wars, rumors of war? Do we see nuclear weaponry that can destroy life on planet Earth?
Je, tunaona silaha za nuklia ambazo zinaweza kuangamiza ulimwengu?
Do we see famines and pestilences around the world?
Je, tunaona njaa, tunaona tauni katika dunia yote?
You know, a group of scientists met together and they wrote what was called the Warning to Humanity.
Unajua, kundi la wanasayansi walikutana wakaandika onyo kwa wanadamu, wakasema
They said this: no more than one or a few decades remain before
hatusalii na muongo mmoja, yani kwa namna ya chini sana, kwa namna ya juu sana, tuna muongo mmoja uliosalia na nafasi ya kuendelea kukwepa haya mambo yanayoangamiza ubinadamu yatakuwa hayawezi kuzuilika.
threat we now confront will be lost. Immeasurably diminished. Even scientists the way this world is going is self-destruct.
Hata wanasayansi wanakiri ya kwamba huu binadamu utajiteketeza wenyewe, lakini Mungu anaingia akisema, lipo tumaini kwa Afrika, lipo tumaini kwa ulimwengu.
Jesus will step in. He is hope for Africa. He is hope for the world. Be famines, pestilence, and earthquakes around the world. Earthquakes have dramatically increased in the last years.
Matetemeko yameongezeka sana katika miaka michache iliyopita.
Estimated that the world currently experiences 50 earthquakes a day, 20,000 earthquakes
Inakadiriwa ya kwamba ulimwengu sasa unapitia uzoefu wa matetemeko 50 kwa siku au matetemeko 20,000 kwa mwaka tangu mwanzo wa karne hii.
since the turn of the century. It's estimated that there have been over 800,000 deaths.
Inakadiriwa ya kwamba kumekuwa na vifo 800,000 kutokana na matetemeko na tsunami zinazohusiana na hii.
Now, if you look at these signs, it's not that there's one sign, but there is something
Tumejua matetemeko, lakini kuna jambo ambalo
is really going on. There's a whole lot of shaking.
linaloendelea ambalo si la kawaida. Kuna utetemeko, kuna utikisiko mkubwa sana unaoendelea duniani.
And around the world today, it's not one sign, but you put these signs
Lakini unapoweka hizi ishara na dalili hizi pamoja, kama unavyotumia vipande vya mchezo maalum kwenye meza, unaweza kukubali picha halisi ilivyo kwamba inadhihirisha mwisho umekaribia.
pieces in a jigsaw puzzle, and you see the sign. The Bible says famines, pestilence in different places. There will be fearful sights and great signs from heaven.
Anasema katika Luka 21:11 ya kwamba kutakuwa na
Fearful sights in nature.
dalili za ishara na za kutisha katika kila mazingira yetu ya kiasili, na unaweza kuona tufani
You see hurricanes, typhoons, floods, sweeping away whole cities. Natural disasters are a sign of the coming of Jesus.
zikifagia majiji yote. Maafa ya kiasili yanakuwa ni ishara dhahiri ya ujio wa Yesu Kristo.
And what about in the world society?
Hebu tuangalie jamii yetu.
As it was in the days of Noah, so shall it be in the days of the coming of the Son of Man.
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, vivyo hivyo itakuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu.
In the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the
Walivyokuwa wakila na kunywa kabla ya maangamivu yao, tangu hadi siku ya
Noah came, the flood came, Noah entered the ark, they were all destroyed.
kuingia katika safina, Nuhu akaingia na familia yake.
Those days of the ark. I want you to
Uangamivu ukawachukua wote waliobaki.
Is there anything wrong with eating
Je, kuna jambo gani baya katika kula na kunywa kama Mathayo 24 inavyosema? Hapa anasemea juu ya ulafi,
marrying, giving in marriage?
kuoa na kuolewa. Anaongea juu ya ukweli ya kwamba kabla ya Yesu kuja mara ya pili, mfumo wa kijamii utakuwa ukianguka.
Area of the family.
Namshukuru sana Mchungaji David Mbaga ambaye amezungumzia juu ya familia. Yesu anataka familia zetu ziwekwe pamoja.
My wife, Miss Teeny, and Dr. Chi
Inaonyesha dhahiri ya kwamba hiyo. Asante kwa ajili ya Mama Ernestine ambaye anatufundisha kula vizuri tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Anasema katika Mathayo 24 fungu la 37 na 38 ya kwamba kama vile itakavyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Je, watu wanaotembea katika jiji la Nairobi wanajua kwamba Yesu anakuja na unabii unatimia? Sivyo. Unabii unachokisema ni kwamba wakati ambapo watu watakapokuwa wakikimbizana na maisha kana kwamba ni kawaida, watu watakapokuwa wakiendesha maisha kana kwamba ni kawaida, wakati huo Yesu atasema, kaka na dada, wakati wa kufunga umefika.
In the hourglass of time are
Dalili katika saa yetu inaonyesha wazi ya kwamba hivi karibuni habari itafungwa katika umilele. Tunaishi wakati ambapo vitu tunavyodhani kwamba sio vya kimaadili vinakubalika kama viwango vya maadili leo. Ukizungumzia huu msukumo wa LGBT, ni namna ambayo inasema Biblia bayana inasema kwamba ni dhambi, lakini watu wanaweka kama ndiyo kanuni sasa inayosukumwa.
for immoral relationships.
Watu hata pia wanaume na wanawake wanaoishi bila utaratibu wa ndoa, vijana wanaoishi bila ndoa, uasherati unazidi kuinuka kama ulivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati mishikamano ya kifamilia inapoanguka na kupasuka vipande, kama ilivyokuwa vilio vilivyokuwepo wakati dunia ilipokuwa iangamizwe na maji wakati wa Nuhu. Sasa ni wakati, popote ulipo kaka na dada, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, kama upo Burundi, kama upo Ethiopia, kama upo Rwanda usiku wa leo, kama upo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, popote ulipo katika usiku wa leo, katika Afrika na duniani kote, huu ndio wakati wa kuweka sawa wokovu wako. Biblia inasema bayana juu ya kuinuka na kuipanda sana kwa uasi, na Mwanzo inasema wazi katika ile sura ya 6 ya kwamba uasi ulikuwa umeongezeka katika aya ya 11 na 12, na dunia ilivyokuwa imeharibika, watu walikuwa wameharibu muonekano wao mbele za Mungu.
Book called World Aflame.
Wakati Billy Graham alipoandika kitabu kiliitwacho Ulimwengu katika Moto, akampatia Ruth mkewe kusoma sura ya kwanza.
Read this.
Ruth akasoma,
Back to Billy, he was still in his study.
akarudi kwa Billy, akamwambia Billy,
God, if Jesus does not come soon, have to resurrect Sodom and Gomorrah.
kama Yesu haji upesi, itabidi aifufue Sodoma na Gomora na kuiomba radhi, kwa sababu kama ambavyo nimeisoma sura hii ya kwanza ya kitabu chako na kuona jamii inavyoendelea kuishi leo ni mbaya kuliko Sodoma na Gomora.
The Bible predicts there be
Na ndugu zangu, tupo karibu na umilele.
chapter 5,
Katika Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5 anaposema njoni, njoni kwa sababu utajiri wenu umeharibika, na unajua mavazi yenu yameharibika.
will be a witness against you, your flesh like fire.
Na halafu katika aya ile ya 5 ya 3 anasema dhahabu yetu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila mnapiga kelele. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Na wapongeza matajiri wanaoweka fedha kwa ajili ya kusambaza Injili.
You missed it.
Hakuna ubaya katika kuwa na fedha na mali.
Controls you when you put your confidence in
Unapoweka ujasiri wako katika pesa na mali, ndipo shida inapokuwa.
nothing.
Katika muda mfupi mfumo wa kiuchumi utadondoka. Ukiweka miguu yako katika mchanga unaotikisika wa pesa, inamaanisha kwamba siku moja wakati mali hiyo itakapodorora na kuanguka, inamaanisha ya kwamba moyo wako pia utashambuliwa, utapata shambulio na utakufa katika hali ya kukata tamaa. Na hivi hizi ishara zinatimizwa. Manabii wa uongo na makristo wa uongo inatimizwa. Vita na tetesi za vita vinafanywaje? Vinatimia. Wanapolilia amani, lakini hakuna nini? Hakuna amani. Unajua, njaa imetimizwa. Namna zote, hata uasherati na uzinzi vinatimia. Hata familia kuvunjika vipande vipande inatimia. Ukatili na uasi vinatimia. Lakini kuna moja ishara ya mwisho, ishara moja ambayo Yesu anasema, mkiona hii mjue ya kwamba ujio wangu tayari. Hiyo ni katika Mathayo 24:14. Anasema habari hii njema ya ufalme itahubiriwa wapi? Ulimwenguni kote. Kwa nini? Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ufunuo 24 aya ya 6 inasema, Ufunuo 18 fungu la 6 inasema, nikaona malaika ana 14:6 anasema, kaona malaika mwingine akipaa wapi? Hebu nisaidie. Nikaona malaika mwingine akifanyaje? Akiruka katikati ya mbingu. Huyu malaika anapokuwa akiruka ana nini? Ana injili ya milele. Akifanyaje? Awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Hivyo angalia, hapa ndipo upo utimilifu wa unabii. Ninasimama hapa katika jukwaa hili, na ujumbe wa Kristo unakwenda duniani kote. Huu ni utimilifu wa unabii. Tunagusa mwisho kabisa katika misitu, katika kwa redio, kwa televisheni, kwa mitandao ya kijamii. Hivi habari hili je, liliweza kutokea miaka 20 iliyopita? Injili ingeweza kwenda duniani kwa namna hii miaka 40 iliyopita katika majukwaa yote haya? Yesu anasema
Devil uses television. The devil uses
ndio, Ibilisi anaweza kawa anatumia televisheni, anaweza kutumia mtandao ya kijamii, lakini ninamshinda adui kwa sababu naweza kutumia vyombo hivi vya habari kueneza habari njema katika dunia yote, ili mwanadamu yeyote akae juu ya uso wa nchi apate fursa.
one up on the devil.
Wewe na mimi tulio hai tunaishi katika utimilifu wa unabii wa Ufunuo 14 aya ya 6. Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya nchi, katikati ya mbingu akiwa na habari njema ya milele. Mungu yupo katika kusonga mbele leo. Hebu njoo na mimi katika nchi ya Mexico. Nilisimama pale katika ukumbi, katika uwanja ule, zaidi ya watu 20,000 wakija. Nilipofanya miito na mamia wakaja kwa Yesu, na ujumbe huu ukabebwa katika Mexico yote. Kukawa na mwanamume mmoja alikuwa anaamka pale Monterrey, alikuwa hana tumaini. Akasema hakuna tumaini kwangu. Akachukua bunduki akaielekezea mtutu wake katika kichwa chake, akasema sitaki kupasua kichwa changu katika sebule, nitaenda. Akaanza kutembea kwenda katika paki nje kule katika bustani. Alipotembea akafikia ishara kubwa, bango kubwa, akasema kwa lugha ya Kihispania kwamba lipo tumaini. Akaiona, akaliona lile bango, lakini kwenye basi tena akasema hakuna tumaini kwangu. Akaendelea kutembea, na ndipo akafika kwenye uwanja mkubwa nilipokuwa naendesha mikutano, akaona lile tangazo kubwa. Mchungaji Finley akasema lazima niingie kwenye ukumbi ule. Nikafanya wito, nikasema yupo mtu hapa, mtu fulani leo ambaye uko tayari kukata tamaa na kuachia maisha yako. Akajitoa, akaja mbele, akabatizwa. Leo ni mshiriki mwaminifu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu anafanya kazi katika ulimwengu. Watu wanatembea na kuingia katika visima vya ubatizo, wanabatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wanaacha mienendo ambayo inawazuia kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Njoo nami Brazil. Katika Brazil tulipokuwa na mikutano ya satellite, Tukafanya wito, kijana akamkubali Yesu Kristo. Alikuwa mfanyabiashara wa madawa ya kulevya, akawa akakataa kurudisha kadi ya kuitikia wito. Alikuwa tayari kwenda katika nyumba yake.
Who he owed money to, took out his gun and shot him dead right there.
Alikuwa akaenda, alikuwa amefanya uamuzi katika mkutano ule, na hivyo rafiki yake mwingine akaja kumuua mama yake katika mazishi. Akaikuta ile kadi ya uamuzi, akasimama katika mazishi, akasimama akilia kama mama, mwanangu, mwanangu mpenzi alimkubali Kristo, nitamuona mbinguni. Akawaambia vijana katika mazishi yale, mkimkubali Kristo, mkimkubali Kristo, mkimkubali Kristo, mtamuona Kristo, mtamuona rafiki yetu, rafiki yenu mbinguni. Huyu kijana, huyu mama akapata amani, akapata amani na kumjia Yesu katika mkutano uliofuata katika nchi ya Cuba. Tulikaribishwa na kuendesha mikutano Havana pale Cuba, tukabatiza watu 500 na viongozi wa kiserikali wakasimama, wachungaji wakabatiza watu katika ulimwengu wote. Mungu anatenda kazi, Mungu anatenda kazi kule Ulaya, Mungu anatenda kazi Asia, Mungu anatenda kazi kule China. Katika mkutano niliingia kwa siku 10, tukabatiza 200 pale Nanjing, China. Mungu anafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Hapa ni uwanja wa Telecom. Watu 1000 wakabatizwa kwa siku moja, weusi kwa weupe, na wakaja kwa Kristo, kwa sababu katika Kristo sisi tu familia moja. Katika Kristo hakuna namna ya utengano wa rangi. Sisi sote kwa Kristo tu washiriki na washiriki wa Mungu. Nasemaje kanisa? Naipenda hii picha ya Afrika ya Kusini. Huyu mtu alifurahi sana, akainua mkono wake Yesu, akaingia katika maji yale akiwa anamjua Yesu Kristo, akimfuata Kristo. Hapa ni Ghana, watu 40,000 wakabatizwa baada ya mikutano pale. Hebu fikiria juu ya Tanzania miaka michache iliyopita, tulipoingia katika ziwa lile la Victoria na kubatiza pale watu 2,000 katika siku moja. Yesu Kristo anakuja. Umesikia juu ya vita ya Ukraine. Nilikuwa na mikutano katika ukumbi wa Ukraine, na huyu ni mchungaji wa Kiukraine. Huyu mama anaonekana na amani, sivyo? Haonekani je kwamba ana amani hapa? Unapotembea na kuingia katika kisima cha ubatizo, Mungu anakupatia furaha yake ya ajabu. Tunaishi katika ukingo wa umilele. Wangapi mnataka kusema jioni ya leo, Yesu, ninataka kuwa tayari, ninataka kuwa tayari? Popote unapotazama, unaposhuhudia na kusikiliza mahubiri hapa kwa njia ya televisheni, kwa njia ya mtandao wa kijamii, unaposikiliza kwa redio, unataka kusema ninataka kuwa tayari, unasema ninataka kuwa tayari. Hebu nyosha mkono, tembea, tembea, njoo. Kutakuwa na namba ambayo itawekwa hapa. Unaweza kutumia kielelezo kilicho katika kiambaza ambacho ni cha kadi ya uamuzi, na unaweza kukiskani kikadi chako pale popote ulipo usiku wa leo, popote ulipo, naomba uje katika kiambaza. Kama ni nyumbani, simama. Inawezekana katika mahali popote pale ukafanya uamuzi huo. Yupo hapo ambaye ni mshiriki, inawezekana upo katika ushirika lakini hujisikii kwamba uko tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Unataka kuwa tayari. Unajisikia kwamba kama ungekufa leo usingekuwa tayari. Usiku wa leo unataka kuweka mambo yako sawa na Yesu. Hebu tembea, njoo, njoo tu, njoo jukwani, njoo hapo katika kituo chako cha mikutano, njoo katika kanisa hapo mkutano unapofanyikia. Yupo mtu inawezekana ambaye ana mazoea fulani katika maisha, mwenendo fulani, na unataka kuiachia ile tabia na mwenendo huo. Unataka kumwambia Mungu, nakupatia wewe hii tabia na mwenendo huu, siwezi kuwa tayari, siwezi kuwa tayari. Mwanamume, baba, mwanamke hapendi kuwa pale bila wewe. Wewe mama, mume wako hapendi wawe pale bila wewe. Watoto, wazazi hawataki kuwa mbinguni pale bila wewe. Ikiwa lipo neno, jambo lolote linalokuzuia kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili, ikiwa yapo mazoea maishani mwako, njoo, njoo tu, njoo.
Kama hujapata kubatizwa wakati wowote na unataka kumfuata Yesu, kama uliwahi kubatizwa na lakini umerudi nyuma, popote pale ulipotembea, njoo.
Baptized and drifted away. Pastor, help me.
Hebu tafadhali wachungaji nisaidieni. Hebu tafadhali zungumza Pastor Mbaga kwa lugha ya Kiswahili. Na unapoendelea kufanya wito, wanapoendelea kuja, popote mlipo, hebu njoo tu, njoo tu.
When you come, says, him that comes on no
Mnapokuja, Yesu anasema yeyote anayenijia sitamtupa kamwe. Hebu mpatie, hebu mwambie Yesu, hebu nenda mwambie.
You're ready, just
Kama unajisikia hujawa tayari, njoo, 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 njoo mwambie Yesu. Kama unataka kubatizwa popote, njoo.